Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Chansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema Berlin lazima isiunge mkono wito wote wa kusitisha mapigano nchini Ukraine ambayo itaifanya Kiev kukubali kushindwa. Scholz amesema hayo alipokuwa akijibu maswali kutoka kwa wanachama Bundestag hiyo Jumatano, ambapo mbunge wa kushoto Jens Latteschacht aliuliza kuhusu kuhusika kwa Ujerumani katika mzozo wa Urusi na Ukraine na uwezekano wa kusitisha mapigano. "Kwa maoni yangu, usitishwaji wa mapigano ambao unahusisha utii wa Ukraine ni ule ambao sisi kama Ujerumani hatupaswi kamwe kuunga mkono," Scholz alijibu, kulingana na shirika la utangazaji la Deutsche Welle. Chansela wa Ujerumani alisema kuwa masharti ya kusitisha mapigano ya rais wa Urusi Vladimir Putin yalikuwa sawa na kujisalimisha kwa Ukraine, akitaja Moscow kuwa ya kijinga na kutopenda kumaliza mzozo huo. "Putin anazungumza tu kuhusu mazungumzo ya amani ili kuendeleza vita, hatutaruhusu hili," Scholz alisema. Mwezi uliopita rais wa Urusi Vladimir Putin alitaja masharti kadhaa kabla ya mazungumzo ya amani na Ukraine kuanza. Moscow ingeamuru kusitishwa kwa mapigano wakati ambapo Kiev ingeondoa wanajeshi katika maeneo ya mikoa yote minne ambayo ilipiga kura kujiunga na Urusi na kutangaza rasmi kuwa haitaki tena kujiunga na NATO. Kuondolewa kwa vikwazo vyote vya magharibi na kuiondoa kabisa serikali ya Ukraine katika unazi kungepelekea kuanza kwa mazungumzo ya amani. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban alipendekeza kusitishwa kwa haraka kwa mapigano kwa Vladimir Zelensky katika ziara yake ya Kiev mapema wiki hii, lakini alisema kiongozi huyo wa Ukraine hakulipenda hilo. Scholz aliulizwa pia kama Ujerumani inataka kuwa mshiriki wa vita. Berlin imekuwa mfadhili mkubwa zaidi wa NATO. Berlin imekuwa mfadhili mkubwa zaidi wa EU kwa sababu ya Ukraine, huku ikisisitiza kwamba hiyo ingeifanya Ujerumani kuwa mshirika katika usalama wa Ukraine. "Ndiyo, natoa dhamana hiyo," Scholz alisema na kuongeza, "Kama chansela nasimama na hilo." Muungano tawala wa Ujerumani umekumbwa na hali mbaya katika uchaguzi wa mwezi uliopita wa bunge la Ulaya na kusababisha uvumi kwamba huenda kansela Olaf Scholz atalazimika kujiuzulu katika siku za usoni. Chansela alikiri kwamba watu wengi hawakubaliani na uungwaji mkono wa Ukraine na vikwazo dhidi ya Urusi, lakini alikataa kubadili sera yake. Na tuelekee huko nchini Marekani ambapo balozi wa Urusi mjini Washington Anatol Antonov amesema Marekani imeielekeza Ukraine kufanya uhalifu mbaya wa kivita na kusaidia kurefusha mzozo kwa kuendelea kutuma msaada wa kijeshi katika nchi hiyo ambayo inaendelea na mzozo. Hiyo Jumatano, utawala wa rais wa Marekani Joe Biden ulitangaza msaada mwingine wa kijeshi kwa Ukraine wa jumla dola bilioni 2.5 ukijumuisha silaha za ulinzi wa anga, makombora ya HIMARS, duru za silaha, silaha za kupambana na vifaru na silaha nyinginezo. Tangu kuanza kwa mzozo Februari mwaka 2022, utawala wa Rais Joe Biden umetoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine zaidi ya dola bilioni 53. Katika taarifa yake kwenye Telegraph, Antonov alishutumu kifurushi cha hivi punde cha msaada cha Marekani akidai kwamba Washington inaendelea na njia yake kuelekea vita na ina ndoto za uongo za ushindi wa kimkakati dhidi ya Urusi. "Kusukuma serikali ya Zelensky kwenye uchungu na silaha mbaya ni mradi usio na maana. Kimsingi hii inawatia moyo magaidi wa Ukraine kufanya uhalifu mkubwa zaidi," balozi huyo Urusi nchini Marekani alisema. Silaha za Marekani hazitazuia Urusi kusukuma mbele lengo lake la mwisho la kuikomboa Ukraine, mjumbe huyo alisisitiza na kuongeza, watasababisha tu vifo vipya miongoni mwa raia wakiwemo wanawake na watoto kutokana na kupokea maelekezo kutoka Marekani. Pia amesema kwamba mzozo wa Ukraine unanufaisha zaidi eneo la viwanda vya ulinzi la Marekani, wakati Washington inasawazisha ukingoni mwa mzozo wa Urusi nguvu kubwa zaidi ya nyuklia. Balozi huyo alisema na kuongeza, inahisi kana kwamba hawafikirii kuhusu matokeo ya kimataifa, janga ambalo linakaribia kutokana na sera za uongo na hatari zaidi za Marekani. Aidha, Antonov alitoa maoni kwamba kwa kuidhinishwa msaada wa Ukraine, watunga sera wa Marekani wananuia kuonyesha kwamba wako imara katika kutetea utaratibu wa dunia unaoporomoka kwa kuzingatia sheria za Marekani katika mkesha wa mkutano wa kilele wa NATO huko Washington. Balozi huyo alisema kuwa uongozi wa Marekani hauoni hali ya mambo, kwani umeingia kwenye mitandao ya fitna na vikwazo ambavyo vimeshindwa kuizuia Urusi na mataifa mengine huru katika kupambana na ubeberu. Amesema nchi za magharibi zilikataa uamuzi wa amani wa Moscow ambao ungeweza kumaliza mzozo huo mapema tu. Na kwingineko, maafisa 12 waliojiuzulu wa serikali ya Marekani wamekiri kushindwa siasa za Rais Joe Biden kwa Marekani kuhusu ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa shirika la habari la Sama la Palestina, maafisa hao 12 waliojiuzulu wa serikali ya Marekani Marekani wameonya katika taarifa kwamba kushindwa siasa za Washington kuhusu ukanda wa Gaza ni tishio kwa usalama wa taifa la Marekani. Kwa mujibu wa maafisa hao, uungaji mkono wa Marekani kwa utawala wa Israel na kutumia silaha kwa lengo la kuua Wapalestina ni kushiriki katika mauaji ya kizazi na kusababisha njaa kali kwa watu wa ukanda wa Gaza. Maafisa hao wamesema sera mbovu na zisizo za busara za nchi ya Marekani na Magharibi kuhusu Gaza ni tishio kwa usalama wa Marekani na kwamba zinahatarisha maisha ya wanajeshi na wanadiplomasia wa nchi hiyo. Maafisa hao waliojiuzulu wa serikali ya Marekani wanasisitiza kuwa siasa za Biden kuhusu Gaza zimezoofisha nafasi na itibari ya Marekani mbele ya walimwengu. Baada ya kupita takriban miezi 9 uvamizi usio na tija wa ukanda wa Gaza, utawala wa Kizayuni haujafanikiwa lolote zaidi ya kufanya mauaji ya umati, uharibifu, jinai za kivita, ukiukaji wa sheria za kimataifa, ulipuaji wa mashirika ya misaada ya kibinadamu na kusababisha njaa kwa watu madhulumu wa ukanda huo unaozingirwa kwa miaka mingi. Na rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa uhusiano kati ya nchi yake na Uturuki unakuwa kwa kasi licha ya changamoto zilizopo za kimataifa. Rais huyo wa Urusi amesema kuwa mauzo ya biashara kati ya Urusi na Uturuki yako katika kiwango cha juu cha dola bilioni 55 licha ya kupungua kidogo kwa mauzo ya biashara kati ya nchi mbili katika miezi michache iliyopita. Vladimir Putin amesema hayo katika mazungumzo na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan pambizoni mwa mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai huko Astana, mji mkuu wa Kazakhstan. Katika mazungumzo hayo, Putin alisisitiza kuwa miradi mikubwa pamoja inaendelea kutekelezwa kama ilivyopangwa. Kwa upande wake, Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amekariri mwaliko wake kwa rais wa Russia kwa ajili ya kuitembelea tena Uturuki siku zijazo. Ziara kadhaa zilizopangwa za Putin nchini Uturuki ziliahirishwa katika miezi ya hivi karibuni kwa sababu kadhaa kama vile uchaguzi uliofanyika kati ya nchi hizo mbili mapema mwaka huu. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi.